Salamu alaikum.
Waalaikum salam, kwema?
Ah, safi bwana. Bwana, ah, asante bwana.
Karibu ese.
Bwana, maharage unauzaje maharage?
Hujambo?
Maharage si kina tambi hayo.
Haya maharage ya njano 4500, haya 5200.
Da. Mbona bei ipo juu sana hizi?
Ndugu yangu, bei ipo juu hadi masokoni wana mabei sana.
Hamna bwana, huu mwezi mtukufu bwana. Hebu jaribu kidogo kwanza kufu bwana. Hebu nini ipo juu sana? Hebu jaribu kushusha kidogo. Unajua lenyewe ngumu sasa hivi.
Najua hali ngumu sana lakini haijalishi ni mwezi mtukufu, lakini huku ni biashara ndugu yangu.
Eh. Hapana bwana, huu mwezi bwana. Unajua mambo kwa magumu kidogo.
Wote
Hebu jaribu kidogo kupunguzia kidogo hapo. Familia ipate kula nyumbani sasa.
wasikia cheliano?
Sasa nakuja kuongesha kila siku hapa.
Aisee, tunajua vizuri ni mwezi mtukufu, lakini sema nini?
Eh.
Yaani uchumi umepanda.
Hapana bwana, hebu jaribu kidogo bwana. Punguzia kidogo bwana, nataka bwana maharage hao nikaeke nyumbani bwana.
Ni kweli. Wewe unataka kama kiasi gani?
Hali ngumu bwana.
Eti
Nataka kama kilo 5 hivi.
unataka kilo 5?
Kama kilo 5 hivi.
Da. Ndugu yangu, hebu fanya hivi, fanya kama unaongeza hela basi.
Usinifanyie hivyo bwana, hapana bwana, mimi sina kitu bwana, hebu usinifanyie hivyo.
Da. Hapo utafeli ndugu yangu.
Kwa lini ndugu yangu utakuwa tuwezi kufuturu yani. Itabidi ratiba yenyewe ibadilike. Itabidi tuende nyumbani hapo niambie hapo. Wanya hata maji na tende, naona itawafaa. Sina jinsi manake.
Sasa hivi.
Sina jinsi kabisa.
Kwa nini sasa hivi?
Itabidi iwe hivyo.
Hamna, usijibane mbali ndugu yangu.
Sina jinsi bwana, itabidi tu akanywe maji na tende. Huu mwezi mtukufu bwana.
Hapana, usifanye hivyo ndugu yangu. Riziki kila mtu anapewa. Kwa
Hapana bwana, itabidi tubadilishe ratiba hiyo basi bwana.
haina noma basi. Karibu tena.
Kwa hiyo sasa alishakuwa ngumu sana mpaka mangi hakuna kupunguzia futari. Itabidi tutafute tende na maji na tosha.
Ndugu watazamaji na wapenzi na wafuatiliaji wa Abuu Othman TV, niko mbele yenu hapa mkurugenzi mkuu wa Abuu Othman TV, ndugu Abuu Othman, na ujumbe ambao uko mbele yenu ni kuhusiana na ili tukio ambalo limefanyika hapo mwanzo wa picha hii ambavyo mmeona ya kwamba ndugu yetu amekwenda dukani kwa Mangi kutaka kununua futari kwa ajili ya kuandaa baadaye wapate kufuturu, lakini dukani kwa Mangi kumekuwa ni kwa moto ile mbaya. Sasa ujumbe ama rai na ombi letu na utaratibu ambao mzuri tunaweza kutoa kwenu watazamaji wa Abuu Othman TV ni kwamba mfungo huu wa Ramadhani ni mfungo mwema. Sasa tunawahusia wafanyabiashara wote katika masoko na madukani na magenge ya vitu vya kawaida ya kwamba msiwe mnapandisha vitu bei vikawa juu kiasi kwamba walala hoi wakashindwa kuweza kufuturu kwa sababu ya wewe umepandisha bidhaa juu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe tunafanya wepesi bidhaa zetu, kwani huu ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa rehema, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wenye baraka. Sasa utakapokuwa umepandisha juu bidhaa yako, maana yake unakosa baraka kwa kupandisha bidhaa, lakini anapokosa kufuturu yule ambaye umempandisha bidhaa, pia unakuwa wewe umekosa rahma na umekosa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuwe tunauza katika bei elekezi kiasi kwamba upate faida kidogo, lakini pia na raia na Waislamu kwa ujumla wapate kuweza kupata kufuturu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.